Ligi kuu nchini Misri inaendelea hii leo huku Zamalek wakimkaribisha Future FC katika dimba lake la nyumbani la kimataifa la Cairo liloko huko nchini Misri. Na hapa mpaka sasa ikiwa ni dakika ya 10 ya mchezo, nikutajia hivi kwa haraka haraka tu kikosi chake ambacho kitachocheza siku ya leo ambapo kipo uwanjani. Golini anasimama Abdul Gabal, namba 2 ni Mathuluth, 3 ni Abdulshah, 4 ni Abdulga, 8 5 ni Ala, 6 ni Zizo, 7 ni Shikabala, 8 ni Ma, 9 ni Obama, 10 ni 9 ni Jazir, 10 ni Obama, 11 ni Benchariki. Na mfumo unaotumia Zamalek ni 4-2-3-1. Na upande wa timu ya Future FC golini anasema Hamdi, namba 2 ni Kamara, 3 ni Bweni, 4 ni Marer, 5 ni Samuel, 6 ni Walid, 7 ni Badre, 8 ni Badre, 9 ni Atif, 10 ni Maher na 11 ni Refat. Na mfumo unaotumia Future FC ni 4-2-3-1. Na wachezaji wa akiba wa Zamalek yuko Imam, yuko Ashu, yuko Gaber, yuko Awad, yuko El Sahid, yuko Goma, yuko Sise, yuko Hamdi, yuko Fauti. Kocha mkuu ni Napier. Na upande wa wachezaji wa akiba wa Future FC yuko Ashraf, yuko Nadi, yuko Yosif, yuko Tarek, yuko Reda, yuko Abdel, yuko Fax, yuko Magdi na Shaurou. Na kocha mkuu ni Maher. Na katika ligi hii ya huko nchini Misri ikumbukwe kuwa Future FC wao mpaka sasa Future FC wanaongoza kwa goli 1-0. Goli lilipatikana dakika ya 3 ya mchezo kupitia kwa mshambuliaji wake Atif. Na ikumbukwe Zamalek na Future wako katika msimamo wa ligi hii, mmoja nafasi ya 4 na mmoja nafasi ya 5. Kwa hiyo Zamalek yeye anashika nafasi ya 4 akiwa amecheza michezo 10, ameshinda michezo 6, ametoka sare mchezo mmoja, amepoteza michezo mitatu huku ana alama 19. Future yeye ana michezo 11, ameshinda michezo 5, ametoka sare michezo 3 na amepoteza michezo 3. Na katika msimamo ana alama 16, ana alama 15 ambapo mpaka sasa akiwa anaongoza goli 1. Kwa hiyo akiweza kushinda mechi hii basi atakuwa na alama 18. Kwa sasa ana alama 15. Na ball possession mpaka sasa Zamalek anaongoza akiwa na ball possession 66 kwa 34. Kwa hiyo tutakuletea update nzima mechi hii kuanzia dakika ya kwanza hii mpaka dakika ya 90. Kwa hiyo tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali. Kumbukwe kwamba Zamalek tayari ameshafungwa katika hii kipindi cha kwanza, Future anaongoza.